Kiongozi mpya wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis wa kwanza ametawazwa rasmi kuanza majukumu yake. Papa Francis aliyechaguliwa hivi majuzi alitawazwa mbele ya umati wa waumini wa kanisa wa Kikatoliki waliokusanyika katika eneo la St. Peters mjini Vatican huko Roma. Papa Francis ndiye papa wa kwanza kwa zaidi ya miaka 1000 aliyechaguliwa kutoka nje ya bara Uropa.
In society, like the elderly
Maelfu ya wafuasi wa kanisa Katoliki walikusanyika katika ibada ya misa ya kumtawaza Papa Francis wa kwanza iliyofanyika katika uwanja wa St. Peter's Square katika makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican mjini Roma.
with them.
And he moved around the altar using.
Maelfu ya waumini wa kanisa hilo wakiwemo viongozi mbalimbali wa siasa duniani wamehudhuria ibada hiyo kushuhudia kuvishwa kwa pete maalum inayofahamika kwa lugha ya Kimombo kama Fisherman's Ring aliyovishwa na Angelo Sodano, mkuu wa taasisi ya makardinali.
This morning, Father Ben.
Yes, so the woolen pallium is being placed now.
Papa Francis alichaguliwa juma lililopita kuchukua nafasi ya Papa Benedict wa 16
A connection to the Pope. They wear the same vestment.
And again, John Allen just mentioned the five red crosses symbolic of
aliyejiuzulu. Papa Francis wa kwanza alichukua jina hilo kufuatia mafunzo ya St.
The wounds of Christ.
Francis wa Asisi.
Although Benedict wore one that had six.
Alichaguliwa katika duru ya tano ya upigaji kura iliyofanywa na makardinali 115 katika kanisa la Sistine Chapel mjini Vatican.
Pope Francis takes, because the actions are going to be louder than the words.
Asili yake ni taifa la Argentina alikojulikana kama Kardinali Jorge Mario Bergoglio. Papa Francis alizaliwa mjini Buenos Aires mwaka 1936 na ni papa wa kwanza kutoka nje ya bara Ulaya kutawazwa kuwa papa wa kanisa Katoliki katika kipindi cha miaka 1000. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
A short while ago, he toured St.